Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi Mungu wetu ni mwema. Tumeona tokea tumeingia mahali hapa, tumekuwa mwaminifu sana. Basi tutaenda moja kwa moja kwenye somo letu. Tutamshukuru Mungu alafu tutaendelea na somo lililo mbele yetu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa ajili ya asubuhi iliyo njema hii Bwana. Asante kwa kibali chako ambacho umeachilia mfalme wa amani niweze kusimama katika mimbari hii Bwana. Naalika Roho Mtakatifu uliye mwema akatawale mahali hapa Bwana. Uwepo wako na nguvu zako zikatamalaki mahali hapa Adonai, na kwenda kinyume na kila falme na mamlaka. Wakuu wa giza wanatiisha kazi zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hazina nafasi wala sehemu. Yehova tawala mahali hapa Bwana, awe mwongozo kila hatua Bwana, tufundishe, tuamrishe Bwana, neema yako iwe pamoja nasi. Nakabidhi kipindi cha mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi namshukuru Mungu, toka nimeingia asubuhi nilikuwa nasikiliza jumbe mbalimbali. Nimeingia mwalimu wa Sunday school watafundisha, lakini pia waimbaji wamekuwa wakiimba. Sasa kadri muda ulipokuwa unaenda, kila mmoja alikuwa anatoa ujumbe wake. Mwalimu wa Sunday school alikuwa anafundisha, lakini pia waimbaji walikuwa wanaimba, lakini kuna ujumbe ambao walikuwa wanaendelea kutoa. Sasa kitu ambacho nilikuwa namshangaa Mungu alipokuwa anafundisha mwalimu wa Sunday school, yani alikuwa anapita mle mle ambapo mimi nilikuwa nimeandaa somo. Sasa nikaa najiuliza, ina maana leo sitaki kusimama, manake sehemu zote anapita, kila sehemu niliyoandaa na yeye anapita mle mle. Maandiko yale ambayo nilikuwa nimeandaa kama Malaki 3:10, yeye asome mstari wa 9 anakuja kusoma ule ule wa 10. Nikaa nashangaa Mungu, kuna kitu gani kinaendelea? Lakini Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana. Kila kitu ambacho anakifanya ana mapenzi yake na makusudi yake. Kwa hiyo usishangae kila ambapo tutapita, unaweza ukasema kama alipokaa Mr.